Okay, sasa kuna part hiyo ya calculus ambayo inabidi tuisome kwenye errors, hasa ambapo tutapitia leo. Kuna mambo ya multiplication na mambo ya division. Kwenye multiplication na division kwenye errors inakuwa ni tofauti kidogo na tulivyosoma jana addition na subtraction ambayo ilikuwa ni straight way, yani ni kujumlisha na kutoa tu basi, yani moja kwa moja unafanya unapata. Lakini kwenye multiplication na kwenye division unaweza ukafanya kawaida, lakini inakuwa ni long way, njia inakuwa ni ndefu kuliko ukitumia calculus. Kwa hiyo nitapitia kidogo calculus, just intro tu kile ambacho tutakitumia leo. Sasa nimeweka whiteboard hapo, kwa tutakuwa tunaandika tu tuone kitu gani tutaweza kucover kwa muda huu kama dakika 40. Sasa tunajua tokea form 1 tuna this kind of equation tunaweza tukaiandika y equals to x. Tukiandika hivi, hii inakuwa ni equation ya straight line, yani tunakuwa na y equals to x. Hapa moja kwa moja ukiangalia tu equation unajua gradient yake ni ngapi, yani slope yake ni ngapi. Unajua kama slope yake ni moja. Kwa kwenye hii equation slope tutasema ni sawasawa na moja equals to 1, ambayo hii slope sisi tunajua ni change in y over change in x. Hivi ndo tunapata slope, change in y over change in x inakuwa ni slope ya line. Sasa ukiangalia moja kwa moja hapa kwenye hii slope, change in y inakuwa ni ambayo ipo upande wa huku nini left hand side, alafu change in x inakuwa iko upande wa huku. Kwa hiyo mfano hata tukiandika equation ya namna hii y equals to maybe 2x plus 1, mimi nafahamu hapa nikiangalia equation nafahamu kama slope ni mbili. Kwa hiyo najua kabisa kwamba slope itakuwa ni sawasawa na change in y over change in x, yani change ya huku nini ya left hand side over change ya right hand side, ambayo hapa nikifanya hivyo napata equals to 2. Kwenye calculus itakuja kutuonyesha zaidi kwa nini napata equals to 2 nikifanya change in x upande wa right hand side. Mimi hicho sitopitia sana, lakini ambacho nataka niseme pia, tukiandika hivi y equals to x, y equals to x katika left hand side, nikitafuta change in y katika hii equation napata ni sawa na change in x, ambapo itakuwa ni sawa na change in y over change in x equals to 1. I think hapo utakuwa unaona vizuri nilichokiandika, ambacho ndo kile kile slope change in y over change in x, yani slope equals to 1. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kile kile slope equals to 1, nimeandika tu katika mfumo mwingine. Kwa hiyo change in y over change in x inakuwa ndo slope yetu. Kumbuka jana hizi sign hizi ambazo ni change in change in hizi kama triangle tulitumia jana sana kwenye addition na subtraction, tukasema hii inamaanisha kama vile error katika kitu fulani. Kwa hiyo nikiandika change in y ni kama vile nimeandika error in y, au change in x ni sawa kama vile nimeandika error in x. Sasa kwenye hiyo calculus yote mimi nataka tugusie tu sehemu moja, y equals to ln of x. By ln namaanisha natural logarithm. Logarithm ambayo tunaifahamu tuliosoma form 2 ni logarithm log, labda log of x, maana yake ni log base 10 of x. Sasa nikiandika ln of x namaanisha ni sawasawa na log of x, lakini sio base 10, ni base e. Na e kama ushawahi kutumia calculator ni value, ni constant kwenye calculator pale ukiangalia, na ukiclick kwenye calculator itakuletea value fulani kama e equals to 2.7 ngapi ngapi, yani 2.7 inaendelea, ni value ambayo ni yani inakwenda haiishi, ni 2.7 ngapi ngapi. Kwa hiyo ln of x ni sawasawa na log of x base e.
Kwa hii ndio tutaisoma. Sasa kusoma calculus yani tokea form 1 sisi tunatafuta slopes ya mistari ambayo imekaa straight line. Hatujai kutafuta ya mambo mengine. Tunaweza tukawa na graph ya natural log ambayo graph yake inakuwa ni imepindapinda ni. Unaweza ukawa na graph iko namna hii. Sasa mtu anakwambia tafuta slope labda at this point, katika point hii hapa utafute slope. Sasa kwa njia ya form 1 change in y over change in x tunakuwa tunashindwa kutafuta. Lazima tuje tutumie calculus kuitafuta slope ya hiyo point. Sasa tunachotaka kufanya leo ni kutafuta slope of natural log of x. Tukiwa na y equals to x, slope yake inakuwa ni rahisi. Je, tukiwa na ln of x itakuwa ni slope yake ni ngapi? Sasa tunasema hapa slope yake hii inabidi kwa leo ukariri, lakini ukishafika kwenye calculus utaelewa vizuri zaidi. Yaani nikiandika change in y over change in x inamaanisha slope. Tunasema equals to natural ln of x equals to 1 over x. Kwa hiyo hii value ambayo iko hapa yoyote, kama ni a tutaweka 1 over a, kama y equals to ln of b tutaweka 1 over b. Kwa hiyo tunachukua ile value ambayo iko hapa tutaiweka chini, kwa hiyo tuna reciprocate ile value basi. Kwa hiyo hii inakuwa ndo slope yetu. Kwa hiyo change in y over change in x au slope inakuwa ni ya any natural logarithmic function inakuwa ni sawasawa na reciprocal ya ile value ambayo ipo kwenye function yetu. I think mpaka hapo tumeelewa. Kwa hiyo wewe ondoka nayo tu leo hiyo. Slope ya natural logarithm ni sawasawa na 1 over x. Okay? My point is here. Baada ya kujua hicho kwamba slope ya natural logarithm sawasawa na 1 over x. Sasa naweza nikawa na hiyo niandike tena. Nikiandika hiyo change in y over change in x equals to 1 over x. Change in y over change in x inamaanisha nini? Inamaanisha slope of y with respect to x. Tunachomaanisha slope of y with respect to x. Lakini nikiandika 1 over x inakuwa ni slope of ln of x with respect to x. Yaani nikiandika change in y over change in x inamaanisha ni slope of y with respect to x. Hii hapa. Lakini nikiandika 1 over x inamaanisha ni slope of natural ln of x over nini with respect to x itself. Kwa hiyo nikiwa na natural ln of y, natural ln of y, nikiambiwa tafuta slope with respect to y, nitakuwa pia na 1 over y. Yaani kama nilivyokuwa na kwenye natural ln of x, nikaambiwa nitafute slope with respect to x, nikapata ni 1 over x, na slope of natural ln of y itakuwa ni sawa na 1 over y. Kwa hiyo ile value ambayo iko hapa sisi tunaichukua inakuwa ni reciprocal 1 over y. Kwa hiyo ni slope of natural ln of y with respect to y. Sawa? Sasa baada ya kuongea hayo, nikipewa natural ln of y, nikiambiwa nitafute slope yake with respect to y equals to 1 over y over y. Sasa nikiambiwa find slope of natural ln of y with respect to itself, yani 1 over y ni with respect to y. Sasa find slope of ln of y with respect to ln of y inakuwa ni sawa sawa na change in y over y. Nadhani itakuwa ngumu sana kuelewa, lakini najaribu tu kuonyesha ni kitu gani nitakiongelea baadaye. Kama hutoelewa hapa, unaweza ukaondoka nayo statement hii tu moja. Nikidifferentiate au nikitafuta slope, nimeongea neno jipya differentiate. Differentiate na slope, yani find a slope au ukiambiwa differentiate ni neno hilo hilo moja, yani ni kitu kimoja.
Ni maneno tofauti, lakini ni kitu ambacho kinamaanisha kitu hicho hicho kimoja. Kwa hiyo slope of ln of y with respect to ln of y ni sawasawa na change in y over y. Differentiate ln of y with respect to itself namaanisha jibu lake ni change in y over y. Tukiona kwenye mfano wakati tunafanya maswali ya error utaelewa zaidi vizuri, lakini sasa hivi tuondoke na hichi kitu. Nikidifferentiate ln of y napata hicho. Pia nikiandika hapa nikidifferentiate ln of x, clear all drawing. Nikidifferentiate ln of x with respect to itself napata change in x over x. Same applies nikidifferentiate ln of a with respect to itself napata change in a over a. Kwa napata hichi kitu. Okay. Kwa naweza tukaendelea. Baada ya hiyo short intro, sasa tuingie moja kwa moja kwenye error. I think hiyo introduction inatosha kwa kuanza part yetu ya multiplication. Okay. Let me find the notes hii hapa. Okay. Sasa leo tutamalizia tu ile part ya measurement, na leo ndo tunafunga, ni topic ya measurement tunaifunga leo kwa kumalizia hii part ya error ambayo imebaki. Jana tuliona upande wa sum na subtraction ambayo ilikuwa ni straightforward. I think na lile swali utakuwa halijaleta challenge yoyote. Kama itakuwa limeleta challenge after meeting, mwisho tunaweza tukalisolve. Sasa leo tutasoma hii error due to product or quotient. Kwa for product of a quantity A and B, kwa tuna Z ambayo ni sawasawa na product of A and B, na hizi A and B value zake tulisema value tutakuwa tunaandika hivi, tunaandika actual value, tunaandika na error yake. Tumesema ni sawasawa na A plus or minus change in A, au kama mfano kwa namba tungesema ni 10 plus or minus maybe 0.5, na B ni sawasawa na B plus or minus change in B. Then tukizungumzia hii value yetu Z ambayo tunatafuta error yake due to combination of multiplication of A and B, hapa tungeweza kama tulivyofanya kwenye multiplication tukaweka A plus change in A, B plus change in B, lakini kwa hapa itatuia vigumu kuja kuitafuta ile change in Z. Kwa hiyo njia pekee ambayo tumeona ni rahisi, tumesema tu apply natural logarithm. Kama zile sheria za logarithm zote ambazo tumezisoma form 2 zina apply hapa. Yaani nikiapply logarithm kulia kushoto, pia natakiwa ni apply logarithm kulia kama nilivyofanya hapa. Kwa natural log of z equals to natural log of a and b. Na nafahamu sheria za logarithm, nikizidisha na kuja ku add. Kwa unachukua ln of a ndio hii hapa, ln of b na add. Alafu nakuja kile kitu ambacho nimekizungumzia, differentiate each term with respect to itself. Yani hii term hii hapa na differentiate with respect to itself, na term hii pia with respect to itself, na term hii hapa with respect to itself. Kwa hiyo nitachukua hii hapa itakuwa ni change in z over z, hii hapa itakuwa ni change in a over a, hii itakuwa ni change in b over b. Ingekuwa ni ln of x ndio ingekuwa ni change in x over x. Hapa tungekuwa labda na change in y, ingekuwa ni change in y over y. Kwa hiyo simple like that. Kwa sasa hivi unaweza ukaondoka nayo tu, differentiate each term with respect to itself inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo sasa maximum relative error itakuwa ni sawa sawa na kuchukua hii. Kama ukikumbuka kwenye sum na difference tuliandika maximum absolute error. Tuliandika to change in z equals to change in a plus change in b, lakini sasa hivi tumeandika hence the maximum relative error. Maximum relative error tunamaanisha ni fraction of absolute error to the actual value. Lakini katika hapa naweza nikapata zote. Nikitaka nipate absolute error, simply nazidisha hii z both side, LHS na right hand side. Nikizidisha hii z huku na huku nitapata change in z equals to hii value, hii value yote nakuja kumultiply na z. Lakini hapa mimi nimeandika tu maximum relative error, lakini I know unaweza ukaangalia hapo ukapata percentage error, pia hapo hapo unaweza ukapata absolute error. Hiyo ni kwa product. Quotient yani division pia ni the same. Suppose z equals to a over b and the measured value a na b are a plus or minus change in a and b equals to b plus or minus change in b. Then tutasema z equals to a over b, ambapo nikiapply natural ln kulia na nikiapply natural ln huku kushoto, kushoto na kulia, nitapata huku ln of z equals to natural ln of a over b, ambapo nikiwa na division tunafahamu ni subtraction. Nikiwa na division ni subtraction. Kwa nikidifferentiate each term with respect to itself nitapata hichi kitu. Change in a over z, change in z over z equals to change in a over a plus change in b over b. Angalia hapa, hichi kitu ni sawa na hichi, lakini hapa nina minus, huku nina plus. Kumbuka, maybe tuweke hivi, kumbuka na plus or minus hapa, plus or minus, na hapa na plus or minus. Kwa hiyo hapa kiuhalisia inatakiwa niwe na plus or minus, kiuhalisia hapa inatakiwa niwe plus or minus, hapa niwe na plus or minus, halafu hapa niwe na minus. Kiuhalisia inatakiwa iwe hivyo. Lakini kama jana unakumbuka tulisema, tulizungumzia tunatafuta maximum possible error. Tunatafuta maximum possible error ndio tunachokitafuta. Sasa kama ni maximum possible error kati ya plus or minus, maximum ni nini? Plus. Kwa tunaiondoa hii. Kati ya plus or minus tunatafuta maximum ni plus, kwa tunaiondoa. Hapa kati ya plus or minus maximum ni plus, lakini tukiweka plus tunatoa negative positive, ambayo ukizidisha negative na positive tutakuwa na positive, yani tutakuwa na negative, negative na positive tutakuwa na negative, ambayo itakuwa ni sawa na kuchukua hii minus hii, ambayo itatusababishia tupate minimum badala ya maximum. Kwa badala ya kuweka negative hapa, badala ya kuweka positive naweka negative ili kuendelea kuileta ile maximum. Nikichukua negative nikimultiply na negative napata positive, then tunarudi kule kule, kwa itakuwa ni sawa sawa tunakuweka equation yetu katika mtindo huo. Sawa, hapo nadhani utakuwa umeelewa. Kama kuna swali unaweza ukauliza mapema kabla tujaendelea mbele. Kwa hiyo hapa tunasema nikidifferentiate kila term with respect to itself nitakuwa na hii value. Kwa hiyo maximum relative error itakuwa ni the same kama kwenye product huku ambayo nimeitafuta. Sawa? Kwenye product na kwenye quotient ni sawa, na kwenye sum na kwenye difference ni sawa. Kwa hiyo ukikariri ya sum itakuwa tayari umeshakariri ya kwenye difference, na ukishakariri kwenye product itakuwa umeshakariri ya kwenye quotient. Lakini tahadhari, usikariri jibu la mwisho. Yaani usikariri hili hapa au wala usikariri hili hapa. Unachotakiwa kukijua ni njia kuanzia swali. Yaani mimi nimeweka hapa mfano kama hii statement hii ni kama vile ndio swali, statement hii kwenye bullet ya pili, halafu hii ndio njia. Kwa hiyo maswali yanasolviwa kama hivyo. Itaanza hapa, utaandika formula ambayo utakuwa umepewa, utaendelea hapa, utaendelea hapa. Yaani utakuwa una apply natural law, una differentiate, then unakuja kuandika maximum possible error. Au kama kuna value umepewa, utakuwa utaziweka kwenye sehemu ambayo umepewa hizo value. Okay.
Then nakuja kuconclude na hii rule kama tulivyo conclude kwenye sum na kwenye difference. Hii rule inasema when two quantities are multiplied or divided, the relative error in the result is the same of the relative errors in the multiplier or divisor. Yani kwenye multiplier na kwenye divisors zote zitakuwa ni sawa, yani kwenye division na kwenye multiplication kote nitapata relative error ile ile. I think mpaka hapo tutakuwa tumefahamiana. Na mpaka hapo baada ya kumaliza hiyo topic ni itakuwa imeisha. Kilichobaki ya kuna hichi kipande kimoja. Tuna product, tuna quotient, tuna sum, tuna difference, lakini kuna hii nimeikuta sehemu kwenye kitabu ameweka, na utakutana nayo kwenye formula nyingi. Hutokuta tu sum na difference au hutokuta tu division na subtraction. Pia unaweza ukakuta maybe L square au G power 3. Hiyo G power 3 mfano kama ni mfano mzuri kwenye formula ya nini ya density, utakuta maybe mass per volume, volume ni L power 3. Kwa hiyo tuna hii error in power, error in powers. What if tukipewa naam,
Kwa hiyo error in power inaweza ikahusiana na dimension au
no, haihusiani na dimension, haihusiani na dimension, ni vitu hivi hivi ambavyo tumekuwa tukiviongelea hapa nyuma.
yaani mambo
Yaani kama ni quantity A na B ni vile vile, lakini sasa hivi tu yani,
kwa mfano ukapewa radius square ndio hiyo hapo, si ndivyo?
yani umepewa radius square yeah. Kule mwanzoni tulikuwa tuna maybe radius plus length yeah, kama hivyo.
Ah, sawa.
Yani mfano mzuri kwenye ile second equation ya motion pale plus at square. Sasa plus at tuna multiplication, kwa hiyo tunaweza tukatafuta error yake, lakini mfano ni at square, ile square ile tunaifanyaje? Ndo hapa errors in power, tukiwa na power sawa eh? Lakini hiyo error in power nilivyoionyesha hapa, kuna ax nika multiply kwa by, kwa hiyo na vitu viwili, na error in power pia na error in multiplication sawa eh?
Ah, sawa.
Na error in power pia na error in multiplication. Ax, a power x ni power, b power y ni power, in between tuna multiplication. Kwa tuna suppose z equals to ax times by and the measured values of a, oh, meeting inakaribia kuisha lakini tutamaliza. And the measured values of a and b are hii hapa, a plus a change in a and b plus change in b. Then z equals to hii hapa ax times by. Kama kawaida na apply natural ln. Nika apply natural logarithm huku nitakuwa na ln of z, hapa nitakuwa na ln of ax, hichi nita plus ln of by. Ile sheria za logarithm inafuata kama kawaida. Pia nikiwa na power hapa kwenye logarithm inatuambia hii inaweza nikaishusha. Kwa hiyo nakuwa na x ln of a na hii y ln of b. Kama kawaida na differentiate each term with respect to itself. Kumbuka hizi x na y mimi hapa nimeziweka kama namba, ni kama namba. A na B ndo quantity zetu, ndo variable zetu A na B, lakini y na x hizi hapa ni zimekaa kama constant fulani, kama namba fulani, mfano a square, a power 3, b power 4 kama hivyo. Kwa hiyo hizi hapa sio variable, lakini kwenye hapa mimi nimeziweka tu x na y kwa sababu zinaweza kubeba namba zozote. A na B ndo kama quantity zetu, alafu z ndo quantity ambayo sisi tunatafutia error yake. Kwa hiyo hapa hii x itakaa kama ilivyo, haitobadilika chochote, na y itakaa kama ilivyo, lakini ln of a narudi huku nitapata change in a over a. Kwa hiyo nitaweka change in a over a, alafu kwenye ln of b kama hapa ln of b over b, kwa nitakuwa na change of b over b. Kwa hiyo maximum error itakuwaje? Itakuwa hii hapa, change in z over z equals to x change in a over a, y change in b over b. Kwa hiyo hii ndio inakuwa njia tukipewa powers. Kwa hiyo kama umepewa variable ikiongezeka, mfano c power z au c power any value, c power b, c power Kwa hiyo ukiongezewa hapa, kwa utakachokifanya utaongeza hapa, then hapa itaongezeka tu plus kitu fulani. Au ingekuwa ni a power x divided by b power y. Kwa hiyo hapa tungekuwa na minus, hapa tungekuwa na minus, lakini hapa ingebaki kuwa the same kwa sababu sisi tunachokiangalia ni maximum relative error. Always itakuwa ni added. Okay, hapa nimeweka tena maswali ukijumlisha na yale ya jana, kwa hiyo tutakuwa na maswali mangapi? Tutakuwa na maswali matatu hayo. Haya, ile la jana moja na haya mawili. La leo la kwanza hii ni division. Resistance R equals to V over I, where V tumekuwa ni 100 plus or minus 5. Hii hapa ndo actual, hii ni error change in V, hii ni V, and I equals to 10 plus or minus 0.2. Kwa hii hapa ndo I, hii hapa ndo change in I. Find the percentage error. Unaona swali lilivyouliza find percentage error, lakini kwenye division sisi hapa, mimi hapa nimekuonyesha relative error. Kwa kama relative error, na tumeshasoma what is percentage error, tumesema ni kuexpress relative error in term of percentage. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Kwa kama ushajua definition of percentage error, utachukua relative error utamultiply kwa 100% then utaandika jibu. Kwa cha kwanza itabidi utafute relative error.
Eh, subiri kwanza.
Na yes,
Subiri. Kwa hapa kwenye hii V over I tunaambiwa tutafute percentage error in R.
yes, yes,
Ila kwa mfano kwamba kwa mfano hii R inakuwa change in R over R times 100 ndio percentage error yake,
yes, inakuwa ndo hivyo.
si ndio?
Yeah, inakuwa hivyo.
Yes. Kwa hiyo kwa hapa unatafuta
Sijakusikia.
percentage error ya V alafu ya I alafu unazijumlisha.
No, subiria, tutauona huo mfano wa kwanza nitaufanya kama mfano, alafu nitakuachia ili swali la pili.
Ah,
Hii nitafanya sasa hivi kama mfano. I think ukishauona huu hata mfano wa jana kama ulikushinda itakuwa rahisi. The period of oscillation of a simple pendulum T equals to hii hapa formula ambayo tunaifahamu. Measured value of L is hii hapa, known to 1 mm accuracy, and time hii hapa. The pendulum is found to be 90 seconds using the wristwatch of 10 second resolution. What is the accuracy of in the determination of G? Ili swali ni gumu kidogo kwenye review ipo, ilikuwa ni NECTA sijui mwaka 2002 kitu kama hicho, lakini nimekuachia ulifanye kesi likikushinda, kipindi kingine utakuja utalifanya, lakini nataka tuliangalie hili swali la kwanza. Umeshaliona data, umeshazichukua na shift screen, umeshachukua data?
Eh,
Okay. Sasa pale tumepewa R equals to V over I, halafu tukaambiwa V equals to 100 plus or minus, ilikuwa ni 0.5 eh?
Eh,
0 0.5, halafu na EI tukaambiwa equals to 10 plus or minus 0.2, si ndio?
10 na zero.
Sasa uliposema wewe ukiambiwa utafute percentage error in R, ulivyosema umesuggest tutafute percentage error in V, tutafute pia percentage error in I. Sasa hiyo itakuwa sio sahihi kwa sababu ingekuwa ni addition ingekuwa ni njia sahihi, kwa sababu ni sawasawa tunapochukua percentage error, ingekuwa ni V plus I, tungechukua percentage error in V plus percentage error in I, lakini hapa inakuwa ni tofauti.
Eh,
Yani itakuwa sio sahihi kuchukua percentage error in V divide by percentage error in I. Njia tutakayoifanya ni njia ambayo nimekuonyesha kwenye division V over I. Kwa nitakachokifanya nita apply natural ln ya R equals to natural ln Huku obvious itakuwa ni minus natural log of I, si ndio? Nitakuwa na hichi kitu ambacho huku nikidifferentiate with respect to itself nitakuwa na hiyo r over r kama nilivyoweka kule equals to, hapa nitakuwa ni change in v over v, badala ya minus nimekwambia tuna maximize, always tuna maximize, itakuwa ni plus change in I over I, si ndio? Haya, na copy tena hapa, nitakuwa na okay, change in r over r equals to change in v over v over v, yani over v, itakuwa na change in I over I. Hii ni relative error. Je, nikitaka percentage error in r tunasema ni sawa sana kuchukua change in r over r times 100% itakuwa ni sawasawa na change in v over v plus change in I over I na kuja kumultiply na 100%. Hapo tuko sawa eh? Kwa nimemultiply upande wa kushoto na kuja kumultiply na upande wa kulia.
Eh, hapo
Ukiangalia change in v tunayo, v tunayo, change in I tunayo kwenye swali na I tunayo, zote tunazo. Kwa hiyo percentage error in r nakuja naipata. Kwa itakuwa percentage error in r ni sawasawa tu na kuchukua hiyo change in v ambayo ninayo, ilikuwa ni ngapi? Niweke kabisa hapa, ilikuwa ni 0.5, halafu v ilikuwa ni 100 na plus na 0.2 ya i over 10 times na ngapi?
25.
Times 100%. Kwa hiyo baada ya kuzidisha hizi kuplug kwenye calculator napata percentage error in r. I think hapo umeelewa vizuri eh?
Eh.
Okay.
Hapana, hivyo hivyo.
Okay. Kwa hiyo hayo ndio maswali. Pia kuna hizi some important terms nimeziweka.
Wewe ataenda kupiga.
Tumezungumzia sana true value au actual value, true value au